Maelekezo yangu mwaka huu mwezi wa tatu tarehe 22 ilikuwa Vingunguti ianze kujengwa tangu mwezi wa tatu. Vingunguti imeanza kujengwa juzi. Na wataalamu nawafahamu. Lakini kwa sababu Mheshimiwa Rais ameendeleza roho ya kusamehe watu, na mimi wala sina mpango wa kuwashughulikia. Naendeleza na mimi kuwasamehe. Ninajua namna mlivyonihujumu na mkashirikiana na baadhi ya viongozi wenzangu ambao nawafahamu, mkachomoa zile nyaraka. National Housing mmewazungusha, hata kuwapa mkataba wa kuanza kazi haukuwepo kwa wakati. Na mkaiba ile BOQ mkapeleka kwenye shirika jingine likajaze. Sasa niwaambie kwa taarifa yenu, kule mlikopeleka tuna mahusiano nao mazuri. Na wana mahusiano mazuri na National Housing. Wakatoa taarifa, tumeletewa BOQ tujaze sisi, wakati tunafahamu mliowapa mkataba, unataka kuwapa mkataba National Housing na maelekezo ya mkuu wa mkoa National Housing. Tumepoteza zaidi ya miezi mitano. Back and forth, back and forth. Unaenda unarudi, unaenda unarudi. Ili tu kuonyesha kwamba National Housing hawawezi. Sasa naomba watendaji msiwe sehemu tena. Hata kama mwanasiasa akikuchanganya kiasi gani, akakutaka ufanye hilo jambo, madam kiongozi wako, mimi nikipewa mkoa huu, wewe ukawa chini yangu, uko chini yangu kimwili na uko chini yangu kiroho. Naomba nirudie tena. Nikiwa mimi ndio kiongozi wako, niko na kuongoza wewe, wewe uko chini yangu kimwili kwa maana kimamlaka, lakini hata kiroho uko chini yangu, kwa sababu Mungu ndio aliyenipa mamlaka kuketi kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Ukinihujumu mimi, maana yake si tu kwamba unamhujumu Rais wa Jamhuri ya Muungano, unamhujumu pia na Mungu anayekupa uhai. Kwa hiyo niwaombe tena watendaji, tusiwe sehemu ya kushiriki kwenye michezo isiyofaa. Tubadilike. Na kila mmoja awe na shauku ya kutaka kupata matokeo mazuri kwa nafasi aliyokuwa nayo, lakini kwa mafanikio makubwa. Huu mradi wa National Housing wangeshaenda mbali. Wizara ya Fedha ikatoa na pesa ikawapa watu wa manispaa, lakini mweka hazina wa manispaa akaamua kuingiza pesa kwenye akaunti nyingine ili National Housing wasipate pesa. Pesa imekuja kwa jina la Makonda ili akamilishe mradi, unaitoa kwa Makonda unaenda kuiweka kwa Abubakari. Alafu sema tafuteni tu namna ya kuitoa. Alafu mnazunguka huko mnasema, unajua hili shirika hili la National Housing ameleta mkuu wa mkoa. Sikilizeni bana. Kama hutaki kusikia kauli yangu na maelekezo yangu, maana yake unachotafuta hutaweza kukibeba. Naomba kurudia tena, ukitaka kushindana na mkuu wako wa mkoa au ukitaka kushindana na rasi, kiongozi wako yeyote yule aliyekula kiapo akakuzidi, ukipambana kushindana naye, hushindani na yeye, unashindana na aliyemweka. Ndio maana trafiki hata kama ni mdogo kiasi gani, inawezekana unamzidi umri, inawezekana jeshini ulimtangulia, inawezekana unamzidi cheo, hata posho. Trafiki akikusimamisha barabarani, ukipitiliza, ukienda mahakamani unashtakiwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na wewe huwezi kumuona yule trafiki. Kuna wasii tena watendaji, tuna uwezo wa kuwa familia moja, tukajenga huu mkoa, tusihujumiane. Sasa kuna baadhi ya viongozi wanasema sasa usiseme wanakuhujumu. Ni kweli mnanihujumu. Unawezaje kuchomoa document ukaenda kupeleka kwenye shirika jingine wajaze wakati unajua mkuu wa mkoa ameelekeza hiki? Na kwa nini mnawakimbia haya mashirika ya serikali? Kwa sababu hayana rushwa. Kinondoni nimewaita tarehe 22, DC alikuwepo na mkurugenzi yupo hapa, nikawapa maelekezo. Baada ya kufanyia kazi maelekezo niliyowapa, wameenda kumwandikia barua bodi ya PPRA kuiuliza, tumeambiwa na mkuu wa mkoa hivi hivi, tunafanyaje hapa? Tumechanganyikiwa kama wataalamu. Naye anawajibu, nyinyi kama wataalamu mkienda kinyume na utaalamu tutawashughulikia kwa mujibu wa wataalamu. Baada ya pale wakaweka kibindoni, wakasema tumeshapata kinga yetu, sasa tunatafuta kampuni. Wamewaita National Housing mara 15, wanawakalisha vikao 15 times. Na meya hapa akiwepo, meya wa Kinondoni siku hapa, anamwambia mpaka yule MD wa nani wa National Housing, bro, tutakutana, tutajadiliana, tutakutana, tupange haya mambo yaende vizuri. Namfahamu Ben Sita ni kaka yangu, ndugu yangu, lakini kwenye kazi hapana. Kwenye kazi hakuna undugu, kazi ni kazi.
Tunatiana aibu. Wamefanya process hizo mpaka wamefika hatua wanampa mkandarasi, maelekezo ya mkuu wa mkoa tofauti. Unampuuza mkuu wa mkoa, anakuja kusema rais kwa uchungu kwa mara nyingine, unajitokeza pale umepiga na tai, sasa tunaenda kwa kasi ya rais. Rais yupi? Kama sio kutiana fedhea. Sasa ushamwelekeza mkurugenzi, simameni, fuateni utaratibu. Kwa mbwembwe zote ulizozionyesha pale, tunaanza utaratibu unaotakiwa, kwa sababu lazima tusynchronize hivi vitu vifanane. Tusishindane tunapozidiana mamlaka, tushirikiane tukamilishe majukumu. Mwezi wa tatu tunawaelekeza. Siku ile nawapa mwezi mmoja wanafanya press. Unajua sisi tunafuata taratibu za sheria. This kind of ridiculous. Yaani wataka kuniambia mkuu wa mkoa hana wataalamu wa kumsaidia kujua sheria zikoje? Na katika mwongozo uliotolewa na Wizara ya TAMISEMI ni kwamba tunapokuwa na miradi ya kimkakati tunaweza kutumia single source, na single source utangazi. Kinachopaswa ni kuangalia uwezo wa yule mkandarasi mnayetaka kumpa, kama ana uwezo na kumiti ile budget mliyoiweka. Mwongozo upo. Mimi nawapa maelekezo kwa mujibu wa mwongozo, mnanipindua, mnaenda kufanya utaratibu wenu. Sasa aibu iliyoje? Rais kanipa nafasi ya kuwepo hapa kuwasimamia nyie, na waambieni hamtaki. Rais anasema kwa machungu na masikitiko makubwa ndio mnafaka, tunaenda kwa kasi ya Mheshimiwa Rais. Kweli si ni fedheha hii? Na maana ukiona mkoa unaingia mahala, maana yake sisi jukumu letu ni kwa kuamua. Kama kila kitu kinaenda vizuri, hatuna shida na nyie. Yaani kama kila kazi inakwenda vizuri, wewe ukikwama unaona hapa dalili unayoiona sio nzuri, mambo hayaendi. Ndio maana ikawekwa mamlaka ya mkoa, ikatoka mamlaka ya mkoa ikaenda mamlaka ya wizara, ikaenda mpaka waziri mkuu. Sasa mnanifanya sasa hivi nimemwambia rasi, sasa hivi kila maelekezo tunaotoa tunatoa na kopi kwa viongozi wakubwa. Mimi nimekuwa mkuu wa mkoa hapa, sijawahi kuandika barua kumsema kiongozi yoyote, sio mkuu wa wilaya, sio mkurugenzi, wala sio meya, wala mkuu wa idara. Sasa ninaanza kuwasema kama mnavyopambana na nyinyi kupitisha vimemo, unajua hapa maelekezo yake hatujaelewa, unajua hapa nataka a. Sasa nyinyi mnafanya hivyo, mmepiga majungu kwa muda mrefu. Sasa imefika wakati na mimi nianze kuwashughulikia ili kila mmoja akae kwenye reli. Mimi nimekaa hapa, DC mgeni na shahidi hapa, tulikuwa na kina DC hapi ambaye ni RC Iringa kule. Mimi nawaita hapa ofisini nawaambia, jamani, wewe kwenye wilaya yako kuna idea moja mbili tatu, fanya hii, hii nzuri. Alikuwa ananielewa haraka ni hapi tu. Wengine ukimwambia hivi anaenda huko, akimwambia hivi anaenda huko. Mwingine akiona mkuu wa mkoa anafanya hivi naye anaibuka na la kwake, kama vile mnashindana. Uko chini yangu, uko chini yangu tu. Haijalishi unanizidi miaka, haijalishi nimekuta serikalini, uko chini yangu tu, na mbingu inajua uko chini yangu. Tusifanye kazi kwa ngumu. Sasa hivi sasa tunaanza kukesha, tukeshe si stendi ya Ubungo Mbezi kule, tukeshe kule juzi tunahangaika na rasi kule Vingunguti, tukeshe si wapi. Hivi wakuu wa idara mwenye idara zenu, mimi siwe kumuona hata idara ya uvuvi na mifugo yule. Ameenda hata kwa mkuu wa wilaya, ameenda hata kwa meya au kwa nani. Anasema jamani, huku Vingunguti mambo hayaendi jamani, mimi nataka mradi wangu wa machinjio uonekane jamani, sijawahi kumuona. Hivi ungekatwa mshahara miezi miwili mitatu hujafika, usingeonekana wewe? Na ndio maana anasema leo wakuu wote wa idara, nishamwambia katibu mkuu utumishi na nimemwambia katibu mkuu wizara ya TAMISEMI, leo ni siku ya Jumatano, siku ya Ijumaa saa 10 napokea ripoti ofisini kwangu ya kila mkuu wa idara aniambie kwa kipindi hiki cha Rais Magufuli kwenye idara yake nini kimefanyika chini ya usimamizi wake. Kama hakuna kilichofanyika na wewe ni mkuu wa idara, maana yake tutafute uwezekano wa kupunguza idara ili tuwe na idara chache zinazoweza kufanya kazi na kuleta matokeo, pasipokuwa na idara nyingi ambazo zinakula mshahara na hakuna kazi inayofanyika. Nimekaa vikao vingi nimewaelekeza, na wanapenda kuwapa mfano nyinyi watumishi wote mnajua. Sada Mkuu aliyekuwa waziri wa fedha awamu ya 4, baada ya jina Dr. John Pombe Magufuli kuteuliwa kwamba ni mgombea wa urais wa Chama cha Mapinduzi, Saada Mkuya aliniambia, mdogo wangu Makonda, mimi kwenye baraza hili simo. Lipi hili la Rais Magufuli? Nikamwambia kwa sababu gani? Akasema nilikuwa namsumbua Rais Magufuli, alikuwa akija wakati ni waziri wa ujenzi, anataka pesa kwa ajili ya miradi yake ya ujenzi. Tulikuwa tunagombana sana. Nikamwambia chukueni spirit ya Rais Magufuli, alikuwa anataka idara yake, wizara yake iperform. Hakubaki kusubiri jambo, ananyanyuka mwenyewe anakwenda kama ni wizarani kuhoji hela zangu ziko wapi, ziliwekwa kwenye bajeti. Leo hii simuoni mkuu wa idara yoyote yule anaenda kwa mweka hazina, anaenda kwa mkurugenzi, anaenda kwa mkuu wa wilaya kulalamika kwamba bajeti ilitengwa, natakiwa kufanya moja mbili tatu. Hatupo. Maelekezo yangu, kila mkuu wa idara atuambie nini amekifanya kwenye idara yake na matokeo ni yapi. Kama hakuna matokeo, tupunguze bajeti ya mwaka huu. Ni zaidi ya bilioni 680, bilioni zaidi ya 450 zinakwenda kwenye mishahara na matumizi mengineyo. Tukipunguza idara, tutakuondolea posho ya madaraka, tutakuondolea kama ulikuwa unalipwa nyumba, kama ni mawasiliano, vitapungua vile vitu, afu vishapungua tutaenda kuviongezea kwenye mradi, na wewe watakupangia kazi nyingine. Kwa hiyo hilo mlifahamu. Siku ya Ijumaa kabla ya saa 10 kamili, wakuu wa idara wote, kila idara mnaandika utendaji wenu wa kazi, mambo mliofanikiwa kwenye idara zenu.